Ukafanikiwe sana siku ya leo, ukastawi sana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile ambavyo nuru ya asubuhi ambavyo hakuna mtu anaweza kuizima, nawe ukastawi sana, asiwepo mtu wa kukuzima, asiwepo mtu wa kukufunika. Ninakubariki sana, ukang'are na kustawi, baraka zako zikakufuate, ni katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi kwenye maisha yako, ukamlingane Mungu siku ya leo, ukatembee katika baraka za Mungu, ukatembee katika ustawi wa kimungu, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karabakamakuriaba, kabla siku haijaisha, milango ikakufungukie, milango ikafunguke, ukastawi sana. Malaika za Mungu aliye hai wakatumike pamoja na wewe, wakikustawisha na kukuongeza katika jina la Yesu aliye hai. Ninaomba neema ya ustawi ikawe juu yako. Ninaomba neema ya kustawi ikakuandame. Ninaomba neema ya ustawi ikawe juu yako katika jina la Yesu. Ninaomba neema ya ustawi ikawe juu yako. Ninaomba neema ya ustawi ikakuandame. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Ustawi wa Mungu ukawe juu yako. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakuinua kwa jina la Yesu. Ninakufanikisha kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Ustawi wa kimungu ukawe juu yako. Ninabariki maisha yako, ukafanikiwe sana kwa jina la Yesu. Siku ya leo ikiwa ni siku ya kipekee kwenye maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Mwana-Kondoo. Oh Yesu, ninakuabudu Bwana kwa ajili ya huyu mtoto wako Mfalme. Mfanikishe sana siku ya leo, mstawishe sana siku ya leo, ukambariki sana siku ya leo. Yesu, ninakutukuza Bwana kwa ajili ya huyu mtoto wako, ukamjaze afya kiroho na kimwili Baba, ukamstawishe, ukamwepushe na kila mabaya, ukamwepushe na kila magonjwa, ukamwepushe na kila adha. Mungu, ninabariki maisha yake, asiwepo adui wa kumkamata, asiwepo yeyote wa kumkamata, ni katika jina lako Mungu li hai. Mungu, mbariki ingiapo na atokapo, mbariki e Bwana, mbariki Mungu, mfanikishe Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako, akapate kibali mbele zako, akapate neema mbele zako, akapate ustahili mbele zako. Mungu e Bwana, ukamstahilishe Bwana mahali ambako alikuwa stahili, ukamwinue e Bwana mahali ambapo alikuwa hayuko sawa. Mungu Baba, Baba mbingu na nchi, mbingu zako Baba Mungu ukawepo juu yake. Mungu mfunike kwa damu yako Baba, msaidie asitende dhambi tena, asifanye uovu tena. Kiu ya kutenda dhambi ikampotee, kiu ya kufanya dhambi Mungu ikakauke, ikaondoke. Mpe kiu ya kuchukia mabaya, mpe kiu ya kuchukia dhambi, mpe kiu ya kuchukia uovu, mpe kiu ya kuchukia chochote kilicho kichafu kwa jina Yesu aliye hai. Ukampe kiu ya kupenda yaliyo mema, mpe kiu ya kukuisha wewe Mungu, mpe kiu ya kukupenda Yesu, mpe kiu ya kukujua Yesu, mpe kiu ya kusoma neno, mpe kiu ya kufanikiwa, mpe kiu ya kustawi. Baba, milango ikafunguke Baba, akazipokee baraka, akazione baraka zako, akaione riziki yako, akaone Mungu kimstawisha. Ninaomba Mungu neema ikawe juu yake, akastawi sana, akafanikiwe sana, akawe juu sana. Neema ya Mungu ikamfanikishe, baraka za Mungu zikawe juu yake. Baba, fanikishe Bwana. Baba, mwinue Bwana. Baba, mtunze Bwana. Baba, onekana Bwana katika maisha yake yote, katika njia zake zote. Baraka zako Mungu wa miungu zikawe juu yake, neema yako Mungu li hai ikawe juu yake. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ninakuabudu, Roho Mtakatifu ninakuabudu. Msaidie Mungu li hai huyu mtoto wako anayenisikiliza, msaidie Mungu li hai mahali popote ambapo yamkini alikuwa amekata tamaa. Mungu msaidie, Roho Bwana. Korabashandarabakoryaba rikamakarabosika babubaya lebekamakoriabusi karabashandarabakoryabusika baya. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu msaidie mwanao. Roho Mtakatifu mtendee mwanao.
Roho Mtakatifu mstawishe mwanao. O rabashanda rabakoria busika, katika jina lako Mungu uliye mwaminifu. Roho Mtakatifu Jehova, tendee Bwana mwanao katika jina lako Mungu uliye hai. Bariki Mungu maisha yake, bariki Mungu uliye hai, bariki Mungu uliye hai, bariki Mungu uliye hai. Mtunze Mungu aingiapo na atokapo, mtunze Mungu aingiapo na atokapo, akazipokee baraka zako, akapokee ushindi wako, akapokee neema yako. Ni katika jina lako Mungu uliye hai, akauone ushindi, akazione baraka, akaione neema. Mungu kamstawishe Bwana, Mungu kamfanikishe Bwana. Bariki maisha yake, bariki watoto wake, bariki ndugu zake, bariki wazazi wake. Mungu mbariki Jehova, ni katika jina lako Mungu uliye hai. Mfanyie njia pasipo na njia, akazione riziki kwenye maisha yake. Roho Mtakatifu msaidie, Roho Mtakatifu msaidie, Roho Mtakatifu akusaidie. Neema ya Mungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikawe juu yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akawe juu yako, akakutendee, akakufanikishe, akakuinue. Ni katika jina la Yesu. Ukastawi sana, jina lako likawe juu, jina lako likawe juu, ukawe juu sana kiroho hata kimwili pia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama vile ambavyo Mungu anastawisha watu wasiostahili, nawe pia Mungu akakustawishe. Hata kama ustahili, ninakuombea neema, Mungu akakustawishe sana, ni katika jina la Yesu aliye hai. O raba kama koria busika karibosha tabayana, katika jina la Yesu wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama vile ambavyo Mungu anainua watu wasiostahili, nawe Mungu akakuinue katika kila eneo, kila sehemu. Baraka za Mungu zikawe juu yako. Mungu akakustawishe sana, Mungu akakuinue sana, Mungu akakufanikishe sana. Baraka ya Mungu ikawe juu yako, ustawi wa kimungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikawe juu yako. Ninabariki maisha yako, nabariki hatua zako, nabariki njia zako, nabariki katika jina Yesu aliye hai. Mungu akakubariki, Mungu akakufanikishe. Nami kama mtumishi wa Mungu aliye hai, ninasimama mbele za Mungu nikipitisha baraka, nikipitisha ustawi, nikipitisha neema, nikipitisha Mungu akakustawishe. Ninakutamkia baraka siku yako ya leo katika jina la Yesu. Na wewe ambaye haujui itakuwaje, baraka za Mungu ziko juu yako. Mungu akakutokee, Mungu akakufanikishe, Mungu akakutendee, ikawa ni siku ya ushuhuda, ikawa ni siku ya neema mpya. Oh, haleluya, haleluya. Baba, ninakuabudu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabakamakoriabosika ribo shatabakoriabosete lebekamakoriabosika baya rikamakoriabosi rabashatabakoriaba. Mungu akakutokee, Mungu akakutendee, Mungu akakufanikishe, ikawe ni siku ya baraka kwako, ikawe ni siku ya neema kwako, ni katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wa miungu, asante Mungu unayetosha, Mungu unayeweza, Mungu unayetenda, Mungu unayefanikisha, Mungu unayefanya, katika jina la Yesu. Ukambariki mtoto wako katika jina la Yesu, ukamstawisha siku ya leo. Yeyote aliyepangilia mabaya, madhabahu yoyote iliyosimama ili mwanao asifanikiwe, leo ikaangushwe. Leo ninaiangusha, ninaitangazia mauti kila madhabahu mbaya iliyosimama kumdhoofisha mwanao, kumdhoofisha mwanao, ili asione baraka, ili asifanikiwe, ili akose. Ni katika jina la Yesu ninaidhoofisha kila madhabahu. Mungu uliye hai, ukamshindie mwanao, ukampiganie mwanao, ukamstawishe mwanao, ukapambane na kila maadui zake, ni katika jina lako Mungu uliye hai. Asante kwa upendo wako Mungu, asante kwa neema yako Mungu, asante kwa ushindi wako Mungu, asante kwa baraka zako Mungu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ambayo haitaki afanikiwe, kila chochote ambacho hakitaki afanikiwe, roho za jini mahaba, roho zozote zile, ninamfungua kutoka kwenye kila madhabahu, kila roho ambayo inamfuatilia kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Pokea sifa na utukufu Mungu aliye hai. Basi kwa dakika hizi chache utaenda kukiri maneno ya ushindi. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuabudu leo. Asante kwa kuwa yasiyowezekana leo yanaenda kuwezekana kwa jina la Yesu. Sema asante kwa kuwa yale ambayo hayawezekani yanawezekana, yale ambayo hayana uwezo wa kutokea yakawezekana. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa baraka zote ulizonipatia leo kwa kinywa cha mtumishi wako kupitia madhabahu hii. Mungu nikastawi, Mungu nikafanikiwe, Mungu yakawe yote kama mtumishi wako alivyoomba katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Mungu ninakushukuru. Sema, ee Mungu asante, asante kwa ajili ya baraka hizi, asante kwa ajili ya baraka hizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi kwa dakika chache nitaenda kusoma neno la Mungu ambalo litakuongoza. Kabla sijamaliza, nitaenda kuomba Mungu, nitaenda kusoma neno la Mungu kwa ajili yako. Usiogope siku yako ya leo, Mungu akakuguse, Mungu akakubariki, ikawe ni siku ya kukumbukwa. Ukamwone Mungu kwa viwango vingine, ukamwone Mungu kwa namna nyingine, ukamwone Mungu kwa viwango vingine tena. Katika kitabu hiki cha Yohana 6, neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ni ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona makutano makuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano na ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahala pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri alivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, akusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Katika hili neno ninakutamkia neno la baraka kwamba siku ya leo Mungu akakushangaze, kama vile ambavyo wanafunzi hawakutegemea kama Mungu angewajaza, angewapa watu mikate wakala wakashiba. Nawe pia leo Mungu akakushangaze kwa baraka zake. Sema, mbingu za Mungu zilizo hai, Yesu wa Nazareti leo akakushangaze. Bwana Yesu, leo ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako. Ukamshangaze Bwana, ukamshangaze siku ya leo, ukamshangaze Mungu uliye hai, ukamstawishe sana, ukambariki sana, ukamfanikishe sana, ni katika jina la Yesu aliye hai, amen. Basi Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Lakini wewe ambaye unasema unatamani kuendelea kuipushi huduma kwa namna moja ama nyingine, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi acha nitamke baraka juu yako. Mungu, tazama mtoto wako, ukambariki, ukamtunze katika jina la Yesu aliye hai. Pale atakapotoa kwa ajili ya hii madhabahu, Mungu kamstawishe, Mungu kamwinue, Mungu kamfanikishe, asipungukiwe, bali Mungu akajae utele na unono katika maisha yake. Katika jina lako Yesu aliye hai, ukabariki maisha yake.
Bariki kazi zake. Mungu akaione faida ya kutumika pamoja na madhabahu hii. Ni katika jina la Yesu nakushukuru, amen. Namba zetu ukiwa Tanzania ni 0760305479. Jina inakuja Pius Rubinda. Mungu akubariki sana, Mungu akustawishe sana, usione kupungukiwa kwenye maisha yako. Baraka za Mungu zikaambatana na wewe utokapo na uingiapo. Siku yako ya leo ikawe ni siku ya kipekee. Tunaendelea kukuombea hata tunapomaliza maombi haya, tunaendelea kuomba kwa ajili yako. Mungu siku ya leo akazidi kukustawisha na ahadi alizokupatia Mungu akazifanikishe. Ni katika jina la Yesu aliye hai.